Tumekuwa na huzuni kubwa sana hivi asubuhi. Ndugu yetu Mheshimiwa Hamisi Iddi Deye, MCA Chewani, tumepata taarifa kwamba amepata accident, alifariki hapo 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 sehemu za Kurawa. Kwa hakika tunakuwa na huzuni kubwa sana. Kwanza tunapeleka rambirambi zetu kwa familia na watu wa Chewani kwa jumla. Juzi tulikuwa na yeye hapo County Assembly, tulikuwa na mkutano ya finance meeting, yeye ndio chair, mimi nilikuwa member pia. Tumejadili mambo ya ADP na CIDP na budget ya sai, lakini leo tumepata taarifa ya huzuni kubwa sana, na sisi kama colleagues tumepata pigo kubwa sana katika County Assembly ya Tana River, na hivi saa hii mwili tumepeleka pale mochari na tumeongea na speaker saa hii, amesema ako Nairobi lakini anakuja, na tunangoja familia wako njiani kutoka, wako wamefika Minjila saa hii, ndio tuje tusikie program. Tumeambiwa ametoka Mombasa, alikuwa anaelekea, ametoka Mombasa anaelekea Hola, na alipata accident sehemu za Kurawa pale. Kuna gari ilikuwa kando ya barabara imekuja kuingia, lakini nimesikia driver yake ako salama.
Tulipata hii habari asubuhi kwamba alipata ajali hapo Kanagoni karibu na Kurawa, na baadaye tulipata habari kwamba amefariki, ametuacha. Na kusema kweli tulikuja hapa tukasubiri, tukapata habari kwamba mwili inaletwa hapa Star Hospital hapa mochari, na saa hii tumemuona na tumempeleka pale kwa hifadhi ya maiti hapo. Kwa hivyo sisi kusema kweli tuna huzuni mkubwa kama Tana River County, kama assembly, na pia ningependa kutuma rambirambi zangu kwa jamaa, marafiki na familia ya mheshimiwa na pia wakazi wa Chewani kwa jumla kwa kupoteza kiongozi mshupavu.